Kwa majina yangu naitwa Daktari Morris Manana. Mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu, mimi ni Mluhya. Nawania kiti cha mwenyekiti wa Luhya Council of Elders. Ninajua kwamba Council of Elders ni kiungo muhimu katika kuwaunganisha watu wetu. Kwa hivyo nikaona kuwa umoja huo ni muhimu. Hapo awali juhudi ambazo zimefanywa pengine hazijafua dafu zaidi, lakini kwa sasa tulitaka kuchukulia swala hili katika mkondo mpya ambapo tungependa kuwa na sera madhubuti ambayo itawezesha muungano ulio kamili na zaidi kwa kuhakikisha kwamba muungano huu unaweza kuendelea katika ngazi ya kitaifa. Nina maazimio yangu ni kwamba ikiwa nitapata fursa ya kuchaguliwa katika kiti hiki, basi nitahakikisha kwamba makundi yote, kina mama, watoto, vijana wote wanashughulikiwa ipasavyo ili kuhakikisha kwamba tunaunda jamii ambayo ni imara, jamii ambayo inaweza kusimama na msimamo dhabiti na pia kuchukua msimamo dhabiti kuongoza yale mambo ambayo wangependa yafanyike katika jamii. Asante, asante sana.
Uingie miguu yote. Zaidi sisi Waluhya. Asante sana. Karibu chair.
Baluhya mulembe mwesi. Mulembe swa. IEBC, viongozi wa zamani wa Luhya Community, wale wote ambao wametupigia kura leo, mpinzani wangu wa dhati Bwana Kisaka, walinzi na kila mtu ambaye yuko hapa, hamjambo. Itifaki yote imefuatwa. Najua nyuma yetu kuna CEO, nafikiria tumemuona amekaa nyuma. Nataka kusema hivi, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza nyinyi kwa dhati kwa kunichagua mimi kuwa mwenyekiti wa kundi hili. Sichukulii kwamba ni jambo la hivi hivi, kwa sababu najua kwamba kuna wajibu mkubwa ambao mmenipa. Nataka kuhakikisha leo hii kwamba nitatumia hii nafasi kuhakikisha kwamba kuna ubora wa watu wetu katika Uasin Gishu. Jambo la pili, nataka kumshukuru mpinzani wangu. Ni kweli kama uliangalia mtandao leo asubuhi, ungeona kuna kitu nilikuwa nimeandika juu ya alfajiri. Sijui wangapi waliona. Na nikasema kwamba katika ushindani kuna mshindwa na kuna mshindi. Na nikamalizia kwa kusema mshindwa na mshindi wote hutoa ushindi fulani. Kuna ushindi. Kama ningekuwa peke yangu, kwa mfano, singeweza kujua uzito wa ofisi hii ambayo inaichukua leo. Najua kwamba tumetoka mbali na tunaenda mbali. Nataka kuwashukuru waasisi wa kundi hili. Lakini kwanza niseme hatuna katiba. Kwa hivyo kazi yetu ya kwanza, najua Bwana Kisaka anatungoja katika uchaguzi huo mwingine. Amesema tu na nataka kukubaliana naye. Lakini katiba lazima ituongoze. Uchaguzi huo utakuwa lini? Tumeongea juu ya patron na wale wengine ambao watashika mamlaka kukamilisha kundi hili. Naomba tu ofisi ipewe nafasi kwanza, kwa sababu ni kupitia kwa katiba ya chama ambapo tunaweza kupanga, tuseme kwamba atakayeshika mamlaka haya na kutekeleza wajibu wake atakuwa anatokana ni zao la katiba, sio zao la kufikiria tu. Kwa hiyo nataka kusema kundi hili ambalo limepewa wadhifa leo ni kundi ambalo litafanya kazi. Mimi tu ni mmoja kati ya hawa, na najua kwamba nikienda kombo kidogo kuna watu watanielekeza. Hata wale ambao ni wadogo zaidi, vijana, mna nafasi yenu kuchangia na kuona kwamba tumeboreka kama kundi. Ni kweli kwamba kumekuwa na hisia kali pale nje leo hii.
Pale ambapo pengine tofauti zinazuka, nataka kuwahimiza watu wetu, tukiongozwa na katiba hakutakuwa na haja ya uchaguzi ambao ulianza saa 3 kukamilika saa 12 jioni. Nataka tuseme ya kwamba pamoja tutahakikisha kwamba mambo haya tunayarekebisha, tunayaratibu vizuri, na hatima yake ni kwamba sisi tutakuwa washindi. Na angalia makundi mengine katika taifa la Kenya, wanafanya vizuri sana. Wakienda katika mikutano yao wana uwiano mzuri, wakienda katika mazungumzo wanapatana haraka. Ni nini kinatufanya sisi kuweza kuchukua muda mrefu bila kuelewana, bila kupatana na bila kuwa na uwiano? Zaidi ya hayo, nafikiria kuna mawazo mbalimbali kuhusiana na msimamo wetu. Ni kwamba msukumo wowote ambao utakaokuja tutawachukulia kadri ya demokrasia iliyoko, na zaidi tutafanya kazi pamoja. Maamuzi yatakuwa ni yetu sisi, ili kama ni lawama ni yetu, kama ni ubora wa maisha ni kutokana nasi. Na hivyo basi nataka kuwatakia kila laheri jioni hii, nikijua kwamba mmetupa kazi, tumefurahia jambo hilo, lakini tunaelewa changamoto iliyoko katika kuhakikisha kwamba wajibu huo tunautekeleza kadri inavyotakikana. Napongeza kundi ambalo limeendesha uchaguzi kwa subira, wamekuwa na subira sana, na pia hulka kubwa ambayo tumeshuhudia leo hii kwamba wamefanya kazi yao licha ya kuwa kulikuwa na matatizo na changamoto nyingi. Nataka kuwatakia kila laheri jioni hii na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Justus Ouma. Nataka nishukuru Mungu kwa kuniongoza na kunipa hekima na kupitia kwa wananchi kunipea nafasi kama youth representative wa Council of Elders in Uasin Gishu County. Nataka nihakikishie watu wangu ambao wako hapa Uasin Gishu County, mimi kama kijana ambaye naelewa shida za vijana, nataka niwahakikishie kwamba pale ambapo nimewekwa, sauti zenu kama nyinyi vijana, kuhangaika kwenu kama nyinyi vijana, nitahakikisha nikiwa pale nimesukuma hizo ajenda mpaka nihakikishe vijana wangu wanakaa sawa, kwa sababu nikiwa katika hii Uasin Gishu vijana wangu naonanga wakinyanyasika sana, wakipitia shida ngumu, sauti zao hazisikiki. Watu ambao tulikuwa tumewaweka pale mbele hawakuwa wanawajali kama watoto wao, lakini this round I want to make sure hao vijana sauti zao zimesikika, kama ni kazi wamepata, kama ni kushughulikiwa kama binadamu wa kawaida wameshughulikiwa. Nataka nihakikishe pale county kwa Jonathan B. Chellim, hao vijana pia wamepata nafasi pale. Sitaogopa, mimi si muoga. Kama ni mbaya nasemanga ni mbaya. Bora nihakikishe vijana wangu wako sawa, hawapitii zile shida kubwa kubwa. Tunakuanga hapa na matatizo hapa Eldoret, lakini sionangi mtu wa kuwashughulikia. Lakini this round nataka mshukuru Mungu sababu nimechaguliwa pale, nikiwa pale nitawashughulikia. Mimi siendi pale kwa sababu ya ati viongozi ambao tuko nao watakuwa wananioperate mimi, hapana. Ni nyinyi ambaye mmeniweka pale, nyinyi ndio mtakuwa sauti yenu pale. Sitakubali kufinywa na mtu, sitakubali nisisikike, sababu nisiposikika nyinyi hamtashughulikiwa. So I will make sure nikiwa pale, my friend, nitawakilisha vizuri, msikuwe na pressure. Mtasikika, mtakuwa sawa. Hii Eldoret itakuwa kama kwenu. Unajua mnaishingi hapa Eldoret kwa tu kama watu wenye hawajitambui, lakini this round nikiwa pale mtaishi vizuri na mtajua mko nyumbani. Ni hayo tu, mubarikiwe, ninawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Kelvin Mkhwana alimaarufu kama Kemoda. Mimi ni mwana Huruma, naishi Huruma. Nashukuru Mungu sana kwa kunipea hekima. Kama singekuja hapa hakuna kitu ambayo ningepata. Nashukuru Mungu kitu ya kwanza, alafu nashukuru kwa ambao walikuja nami kwa kunitia moyo. Kwa kunitia moyo walinilazimisha, wakanini, sikuwa na hiyo ni, lakini wakanisukuma tu, na kweli nyota ni nyota tu imenikujia. Na mimi kitu ambayo nataka niahidi walemavu wa Waluhya ni hivi, walemavu wote wa Waluhya wa Uasin Gishu, Naomba mniamini na nitawafanyia kazi yote.
Walemavu wote wa Uasin Gishu.
Kuna opportunity mingi inatokeanga sana Uasin Gishu hii. Tunabaguliwa, ukienda kaunti huko unapata ni Mnandi anawekwa huko, kabila zingine zinawekwa, lakini hakuna Mluhya huko kama ni mlemavu mwenye anawakilisha huko. Sasa vile mmeniweka hapa, itabidi nisukume huko na itawezekana. Na hata watoto, wazazi ambao wako na watoto wadogo wenye wanasoma nini, mimi kama Kemoda, mimi ni mwana sport. Mimi ni mwana sport na niko kwa hii Uasin Gishu sport, nachezea hii Uasin Gishu. Na make sure nimezunguka kwa kila boma ambayo iko na watoto na wachukua ili waendelee kwa sport. Sport itawapeleka mbali. Ndasimama nanyi kila mmoja aniaminie. Ni hayo tu.
Huyu ni Muhanji Agri kutoka Huruma, mgombeaji wa MCA seat 2027. So jamii ya Waluhya tumekusanyika hapa ili kuchagua kiongozi wetu, chairman wa Waluhya Council of Elders 2026, aongoze hii jamii mpaka mwaka ujao na miaka yote milele na milele. Sababu tumekuwa tukiishi bila uongozi, tunataka jamii ya Waluhya ikuje pamoja, ituongoze sana sana wazee kwa jamii yetu. So tukishachagua chairman, tutaenda kuona kama tutaenda mbele, viongozi wengine wote kwa sub counties zile wote zote zikuwe included. Tutakuwa na uongozi pia kutoka kwa ward level. Kwa sasa tunafanya uongozi wa chairman county mzima, county wa Uasin Gishu mzima. Next time tutarudi kwa ward level. Na chairman mwenye tumechagua tumesema asikuwe biased, akuwe mtu wa kuleta jamii pamoja, sababu hata kama watu wengi wamesimama viketi, tutachagua the best from the best. Kama Huruma Ward mimi nimesimama MCA, ninaomba kwamba chairman mwenye atachaguliwa atuweke pamoja na aweke jamii ya Waluhya wote pamoja. Asante.
Haya, sikilize. Sawa sawa. Sikiliza. Nitakuita jina, unakuja unachukua ballot. Papers hapa. Unaenda sawa sawa. Sikiliza. Wakibaki tutajua vile handle. Sasa tusome.
Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa.
It is in order.
It is in order. Iko sawa. It is in order.
Sikia.
Na mtu asicontrol. Kuna watu wenye hawakuandikwa majina walifukuzwa. Na wako hawakuandikisha majina. Wasipopiga mtapiga risasi.
Watapiga kura.
Waandike jina kwanza. Kama ni hivyo, airisha kura, waandike.
Wacha waite wewe. Wacha waite wewe. Wacha waite.
Watu wawili
Wacha waite.
Waandike majina yote. Wewe nyamaza, coaches huko. Wana vote. Na tuko na certificate.
Majina irutiwe. Wacha waite.
The newly elected office, the officials of IEBC, members of the clergy, the outgoing office, together with all the members of the Luhya community in Uasin Gishu. I want to take this opportunity, first of all, to thank God, for he has been faithful to us. When we began, we began with a word of prayer. And we said, God, help us to finish our program in a good way.
I want to believe that we are finished well. So we have every reason to thank God for making it possible for us to finish this day. Secondly, I want to say this. Elections have two outcomes. There is a winner and there is a loser. And anytime you come into an election, know that you can either win or you can lose. Number three, I want to tell you this. This one was not a competition. We came together as a community. We were all of us equals, but we just want to get one out of the equals. And therefore, there is no harm. He has won, they have won. We have given them the mandate to run the office for the next whichever number of years. Time will tell when we come back here to look at their scorecard, see what they have done. Then we'll be able to say, go back or pave way for somebody else. Otherwise, for me, where I sit, I want to believe in one thing. The Luhya community in Uasin Gishu, it is high time you walked the journey together, speaking with one voice. I want to believe that the new office will steer the entire Uasin Gishu community. Luhyas are the second largest community in Uasin Gishu. We want to believe that the incoming office will be able to bring people together, because that is what has eluded us over the years. We always speak in different languages. We want to refuse that, that we are not going to speak in different languages. We'll speak with one voice and we will have one vehicle that will champion our needs, our interests beyond. And therefore, ladies and gentlemen, I am not bitter. I am excited because this was a great day. A great day because we were able to come together. We have worked together this journey. We have finished it well. Now, all of us, let's look at it this way. Going forward, don't come into such a meeting to cause mayhem. Don't come into this meeting to bring confusion. Don't come into this meeting to just make things difficult for everybody else. People have left their businesses, they have left their children, they are here. It's now getting into the evening, they are not yet back at home. So if you come here and you start bringing confusion, then you are not the right person. You don't belong to us. And therefore, Luhyas, my humble request to you, speak with one voice. We came from Western and landed in Uasin Gishu. God says that you can only love your neighbor, meaning that you can only choose a friend, but you cannot choose a neighbor. So we are here as neighbors. To start, we have to love ourselves amongst our sub-tribes. Then secondly, love the people we live together, so that going forward, we have to work together as a team. We have to build that cohesion. We have to build that relationship. So with those many, many remarks, I want to thank God that today I came, I didn't conquer, but I live to fight another day. And therefore, finally, I want to appreciate the outgoing office. Thank you for the great job. You have set a foundation. The incoming office, you have an obligation. You have to build on the foundation of what the other office has done. If you bring it down, we will be here to come back and tell you, hey, you guys, you are messing us up, and we want to see you. Don't just pick titles. It's not about titles. It's about work. You must work. Tunataka tuwaone mkienda katika wards zote, mkishiriki watu wakiwa na matanga, tunataka tuwaone. Chairman, we want to see you leading from the front. We want to see you not being manipulated. And we want to see that any point that you bring to us is well thought through and is fully persuasive that it is the correct point. So with those many remarks, I want to thank you and I want to say Mungu awabariki sana. Mimi ninashukuru. I sit at Eldowas as a director. If there is anything good for the Luhyas, khamuweresie mwaulile. Abandu bano abantu babekhala nani khubaheresie nafasi bakhole ekasi.
Nokwile ekura okhecha wabasumbua tawe, bayereshe nafasi bakhole ekasi. Secondly, Babukusu babolanga bali mutambila ano ne bukote buli waye buli mwangelekha none enywenyu rekukha muchengelekha muche mukhurerere bukote. God bless you so much.